Na kutia moyo, bebaga Biblia, bebaga madaftari. Sisi hatuji kwenye zamani tulikuwa kuna vitu vyetu tukikusanyika vina jina fulani. Sisi tunakuja kwenye ibada. Ibada ni shughuli, ibada ni shule, ibada ni chuo. Huku tunaandika notes, huku tunasoma, kwa hiyo huku tuna vitabu huku. Beba Biblia, ukiweza nunua mpya ya mwaka huu, tembea nayo miaka miwili, nunua nyingine. Onyesha kujali hicho kiroho chako, kipe msosi unaeleweka. Usijinunulie kadaftari ka ovyo ovyo, nunua kabisa lidude zuri la kutunza notes ambalo halidondoki. We are Jesus disciples. Sisi ni wanafunzi wa nani? Na tutabaki wanafunzi mpaka Yesu afanyeje? Mpaka arudi. Penda hicho kiroho. Unanunua nguo nzuri nyingi, viatu, suti, tai na kadhalika, mikoba. Tunapeleka vichwa vyetu kwenye dryers kadhaa. Tunanunua simu nzuri, tunaweka makava. Na naomba niwaambie, kubeba simu ya mkononi. Kuna mtu anaweza akaniambia, mimi nina Infinix yangu hapa. Ina Biblia, ina mahali pa notes, naelewa. Lakini trust me, kubeba hii simu hakuhitaji maandalizi. Unajua hii simu imeshakuwa sehemu ya maisha yetu. Yaani ni kama mapigo fulani ya moyo. Yaani ukiiacha unaweza ukakosa hata tiketi ya basi. Urudi kuchukua nini? Kuchukua simu. Lakini hivi vinahitaji maandalizi na vinahitaji namna ya kuvibeba, vinahitaji kamkoba au kamfuko karambo. Yaani lazima kuwe na namna ya kuvibeba. Na hali ya hewa huku kwetu kuna mvua mvua. Yaani lazima uwaze kwamba okay, nataka kutoka. How will I get to the church? Nafikaje? Sijapata mkoba mzuri na hii Biblia yangu ni kubwa. Hivi nikiweka hapa itakuwa, yaani kuna kakero fulani utakapata. Kwenye daradara utapata shida kidogo, kuna vitabu kuna vitadondoka. Sijui unanielewa? Hii inataka maandalizi. Na kutia moyo, beba Biblia, beba notebook. Baki na simu yako nzuri ya milioni 9. Praise God, tunajisikia raha kuabudu na mdada na simu ya milioni 9. Tunajisikia raha kuwa na kaka na iPad lake kali zuri. Lakini bebaga na kabiblia kaka karatasi kaonyeshe unajiandaa kwenda kwenye ibada.